Leo mida ya saa 10 mchana Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni moja ya michezo ya kujiandaa na msimu ujao, wengi wanaita pre-season, ambayo wao wameenda kuimalizia Afrika Kusini, ambapo wameipa jina kama pre-season tour, ambapo imeenda kufanyika Afrika Kusini kutokana na kwamba wana mialiko huko na Kaizer Chiefs, lakini pia wakaona ni bora waitumie nafasi hiyo hiyo kucheza mechi za kirafiki zingine mbili ambazo moja inaanza leo ambapo wanacheza na FC Augsburg ya Ujerumani, ambayo hiyo mechi inatarajiwa kuchezwa mida ya saa 10 kama nilivyosema. So Yanga leo watakuwa na kibarua cha kuwakabili wa Bundesliga hao hii leo, na naamini itakuwa ni mechi ambayo inafuatiliwa sana duniani kwa ujumla, hususan pale ambapo Yanga kama wataonyesha kiwango kikubwa na kuweza kuwapa changamoto hawa Wajerumani, inaweza ikawapa brandi kubwa sana kimataifa. So tutegemee kuwaona wachezaji wao wapya wote leo uwanjani. Hapa nazungumzia wachezaji waliowasajili na wachezaji waliowabakisha, maana toka msimu umeisha Yanga haijaonekana uwanjani michezo ya kiushindani kama huu ambao utaenda kuchezwa leo, zaidi tu ya mazoezi ambao walikuwa wanayafanya Avic ndo ambayo wengi walikuwa wanashuhudia, lakini leo ni mechi ambayo wengi wanatarajia kuiangalia na kuiona. So naamini utakuwa ni mchezo mzuri na utakuwa ni mchezo ambao pia makocha hususan kocha wa Yanga kuna kitu ambacho ataenda kukiangalia kwa wachezaji wake kabla mashindano hayajaanza, lakini pia kwenye mechi zingine ambazo zitakuja kati ya TS Galaxy lakini pia na Kaizer Chiefs, nayo inaweza ikawa ni kipimo tosha cha kuwafanya Yanga wawe wameshakamilika kiushindani zaidi, kwa sababu wanaamini hizi mechi ndo ambazo zitawasaidia kujua ni jinsi gani ambavyo watakuwa strongest kwenye mashindano ya Afrika, yani CAF Champion League. So tutarajie makubwa kwenye mechi ya leo na tutarajie kuona viwango vya wachezaji ambao wamesajiliwa, kwa sababu hatujawaona. Ukiachana tuna kwamba tumesikia wengine tunawajua walikotoka, lakini tunatarajia kuona ni jinsi gani ambavyo wataperform na wachezaji ambao wameingia sasa hivi kwenye kikosi ni jinsi gani ambavyo wataclick kucheza na wenzao ambao wamewakuta pale. So ni mechi ambayo inavuta hisia nyingi sana. Ukiachana tuna kwamba wanacheza na timu kubwa kidunia, lakini pia ni mechi ambayo inavuta mashabiki kwenda kutazama wachezaji ambao walikuwa wanawatarajia. So mida ya saa 10 tutarajie kuona hiyo mechi. So I think ni muda mzuri, ni muda mzuri. Ukiangalia tena leo ni weekend, wengi wapo off kikazi, so ni mechi ambayo inachezwa muda mzuri ambapo watu wengi wanaweza akaifuatilia pia kupitia vingamuzi vyao, lakini pia kupitia mtandaoni kama hivi wanaweza ukafuatilia pia kwa watu ambao wanarusha live. So ni mechi ya kuifuatilia ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga wameimarika na ni jinsi gani ambavyo Yanga watauendea mchezo huu wa leo, na perhaps naamini watauendea kiukamilifu na watauendea kwa nguvu zote, kwa sababu mi naamini wachezaji wenyewe wanajua ni malengo gani ambayo klabu inayo juu ya msimu huu na kuendelea katika mashindano yote ambayo yanawakabili mbele.